Hello ndugu yangu, rafiki yangu, naomba mimi na wewe tusaidiane kitu hapa. Yaani hili ni swali, lakini katika hili swali kuna jibu lake. Iko hivi, kuna mahubiri ambayo tumeyasikia sana, ni mengi sana na bado yanaendelea. Kuna vijana wa kiume na wa kike. Unakuta kijana wa kiume maisha yake ni magumu, lakini ameng'ang'ana kwenda kanisani. Lakini tukirudi kwenye ufanyaji kazi wake, hana pointi ya kusema kwamba yule mtu ni mfanyaji kazi, yani ni mfanyakazi, hapana. Lakini tukienda kanisani tunampa tuzo ya kuitwa mtumishi wa Mungu kwa sababu muda wote yuko ibadani. Lakini hapa kuna swali lingine linakuja linasema hivi: je, huyu Mungu ambaye anatumikiwa na huyo kijana atapitia kwenye nyimbo anazoziimba alete chakula kijana ashibe, au atapitia kwenye maombi anayoyaomba alete chakula ashibe, au atapitia wapi? Sasa nataka nikujibu wewe ambaye unakaa muda wote uko nyumbani, unalialia kwa marafiki, unadandia sehemu ya kulala, unadandia sehemu ya kula, unasema eti mimi maisha yangu ni magumu, ndio maana majirani zangu hawanipendi, ndio maana marafiki zangu hawanipendi. Lakini nataka nikakusema na wewe iko hivi, sikiliza, hata angelikuwa ni mimi, siwezi nikakupenda nikiwa najua kwamba kichwani mwako matirio ya kunipa huna. Naomba nikwambie tu ukweli kwamba mimi hata angelikuwa ni mimi, siwezi nikakaa chini nikamaliza wiki bila kufanya kazi na kila siku naenda kanisani, alafu nikafurahia maisha yale, nikasema asante Mungu umenibariki, nina nguvu, nina afya, hapa ninaenda kanisani. Nitamshukuru Mungu amenipa afya. Lakini kuna hoja maalum ambayo itanifanya mimi ninavyoenda kwa Mungu niende na hoja gani kama kazi. Kwa sababu tukija tukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 sura ya 28, Mungu anasema lakini utakaposikiliza sauti ya Bwana, baraka hizi nazo zitakujilia. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Sikiliza jinsi Mungu alivyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hakusema utabarikiwa kitandani kwako ulipolala, hakusema utabarikiwa kwenye uvivu wako, hakusema utabarikiwa kwenye kuimba kwako, hapana. Ila alisema nitakubariki kazi ya mikono yako. Sasa kuna wengine hawataki kufanya kazi, hawataki. Akiajiriwa kazi ya kumuingizia shilingi 10,000, anaona ndio hiyo hiyo, hataki kuongeza kazi nyingine. Ukimuuliza mbona hutaki kazi nyingine, anakuambia mshika mawili moja mponyoka. Lakini kuna kitu ambacho mpaka Mungu anaruhusu ile kazi ya pili itokee. Unapomtumikia Mungu sio kwamba unakuwa tajiri kuwapita wote. Ila unapokuwa mtumishi wa Mungu unaongezewa maarifa kuweza kujitambua, hapa nilipo ndo penyewe au sio penyewe. Unakuta binti praise anaimba, gospel anaimba, kila kitu anaimba, nyimbo ambazo zinamhusu Mungu anaimba. Lakini ni binti mmoja ambaye anaachika kila siku, hata mahusiano kwake hayadumu. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia pengine muda wangu wa kupata mume mzuri haujafika. Ila ukija kufuatilia tabia zake hazilizishi kuwa yule binti ambaye tunataka kumuona akidumu kwenye mahusiano. Ukimkemea anakasirika, anaona kwamba sasa wewe ndo najua zaidi ya Mungu. Kumbe ni sehemu moja ya kumuongoza ili atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi iko hivi, kama unataka kumuona Mungu anavyokutendea kupitia utumishi wako, utumishi ambao unaonesha kwake, fanya vitendo. Natomboa siri iko hivi, Hata mimi mwenyewe siwezi nikalizika na hii kazi niliyo nayo. Naweza nikawa niko kazini, nikaitiwa kazi nyingine, nikaambiwa we uko kazini? Naitika ndio. Na yule akiniuliza kazini kwako unafunga saa ngapi, namwambia muda wa kufunga. Alafu anakuambia kesho nafungua saa ngapi? Nafungua saa 2 asubuhi. Basi tunakuomba saa 12 ufike hapa. Kweli saa 12 nafika pale, nachukua ile hela naiweka mfukoni. Hii ya mwisho wa mwezi wa hapa kazini kwangu inafanya mambo mengine. Kesho hata na kesho kutwa nikienda kumwambia Mungu asante umenibariki, tayari nina baraka ambazo nimeziona. Ndugu zangu, acheni kulizika kwa maisha ambayo mnayaona mbele yenu eti ni mazuri. Acheni kudanganywa na viposti posti vya ajabu. Eti mtu ameenda amemwomba Mungu, ameamka asubuhi ameokota milioni 2. Aliyekwambia milioni 2 zinaokotwa barabarani nani? Eti yo njoo nikuombee upate kazi. Kazi na kufuata ukiwa unafanya vizuri. Kazi unapata ukiwa na sifa ya kupata kazi. Kama hauna sifa ya kupata kazi, hata ukiomba zaidi ya mara 500 hauwezi. Ndio maana juzi nikamwambia kwamba ziko sababu 5 za kumfanya mtu asipate kazi. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, ambatanisha na vitendo. Unapohitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambatanisha na vitendo. Unaposema mimi nataka nikatoke kwenye umaskini, ambatanisha na vitendo. Kwa sababu mimi sijawahi kuona kwamba kuna mtu aliongea nitajenga akajenga kwa mdomo. Alijenga kwa mdomo kwa kuongea, lakini kwa vitendo kujenga. Sasa wewe unakubali kukaa kwenye maneno ya kuongea tu kwa mdomo? Ndugu yangu, jifunze kitu kwamba kumtumikia Mungu tumtumikie, lakini bado kuna sehemu tunapungua. Yaani hicho nawaambia ni ukweli. Mungu tunamtumikia vizuri tu, lakini kuna sehemu tunapungua. Hatuna maarifa, ndio maana tunashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.